Taarifa hii nchini Lebanoni pale tunaambiwa kwamba afisa wa kijeshi wa Hamasi ameuawa katika shambulio la Israeli Saida pale. Afisa mkuu wa kijeshi wa kundi la wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas nchini Lebanoni ameuawa hivi punde siku ya leo mapema wakati wa shambulio la anga la Israeli. Wanasema shambulio hilo limefanyika katika mji wa Saida na mji wa tatu mkuu kabisa katika nchi hiyo ulioko kilomita 45 kusini mwa mji wa Beirut. Wanasema gari aina ya Sama 4x4 ambayo alikuwemo afisa wa kijeshi wa kundi la wapiganaji wa Kipalestina wa Hamasi lilikuwa likitoka tu katika kambi kubwa zaidi ya Wapalestina nchini Lebanoni aliposhambuliwa na ndege isiyo na rubani ya Israeli. Gari hilo liliendelea na safari yake kabla ya kupigwa na kombora la pili katika lango la kusini la mji wa Saida, kilomita 45 kusini mwa Beiruti. Mlipuko wa kombora hilo anakwambia umesababisha uharibifu mkubwa wa magari pamoja na biashara katika kitongoji kilicholengwa. Kulingana na shirika la habari la Lebanoni la NNA, wanasema kwamba raia wawili walijeruhiwa katika shambulio hilo. Wanasema hii ni mara ya kwanza tangu toka tarehe 8 Oktoba ambapo jeshi la anga la Israeli lilifanya shambulio la kuvizia katika mji mkuu wenye wakazi wengi katika madhehebu ya Suni. Hamas imethibitisha kifo cha kiongozi huyo ambaye anafahamika kwa jina la Samale, huku Israeli ikithibitisha kwamba ilifanya shambulio hilo lililomwangamiza kiongozi huyo wa kundi la itikadi la Kipalestina. Kwa mujibu wa jeshi la Israeli, kamanda huyo wa kikosi cha kijeshi katika kambi ya Al House alihusika na kuendeleza mashambulizi ya kigaidi ya kurusha makombora kutoka Lebanoni kuelekea katika eneo la Israeli pamoja na kuajiri wakufunzi pamoja na maafisa wa kijeshi. Tangu kuanza kwa mapigano kwenye mpaka wa Lebanoni pamoja na Israeli miezi 10 iliyopita, maafisa wasiopungua 6 wa kundi la itikadi kali la Kipalestina la Hamasi wameuawa nchini Lebanon.